Gari la shule latumbukia mtoni. Mwanafunzi mmoja amefariki dunia huku wengine 7 wakiwa hawajulikani walipo na watu wengine watatu kuwaishwa hospitali baada ya gari ya shule ya Gat Memory kutumbukia mtoni majira ya asubuhi katika kata ya Sinoni mkoani Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mhangelwa amesema wanamshikilia dereva wa gari hilo huku chanzo cha ajali hiyo ikidaiwa kuwa ni dereva hiyo kulazimisha kupita kwenye daraja hilo baada ya wananchi kumzuia kupita kutokana na mafuriko. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mwanafunzi mmoja amefariki dunia huku wengine 7 wakiwa hawajulikani walipo na watu wengine watatu kuwaishwa hospitalini baada ya gari ya shule ya Gat Memory kutumbukia mtoni majira ya asubuhi katika kata ya Sinoni jijini Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewataka watu wakiwemo mawaziri wanaowatuma watu mitandaoni kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuacha mara moja tabia hiyo kuanzia Aprili 12 mwaka 2024, ambapo amesema anawafahamu na wakiendelea atawataja kwa majina. Paul Makonda amesema hayo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa misa maalum ya kumbukizi ya kifo cha hayati Sokoine Monduli mkoani Arusha. Paul Makonda ameendelea kusema kuwa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza na kumchokonoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nawajua na nyinyi mnanijua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina yao ninawajua, na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho watuma watu wao kwenda kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mitandao. Jumatatu ikiendelea na nitawataja majina, wengine ni mawaziri, wengine wanapewa nguvu na watu tunaowafahamu. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewataka watu wakiwemo mawaziri wanaowatuma watu mitandaoni kumtukana na kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuacha tabia hiyo mara moja tarehe 12 mwaka 2024, ambapo amesema anawafahamu na akiendelea atawataja kwa majina. Tundu Lissu atoa kauli, tume ya uchaguzi si huru, ni tume ya rais. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Tundu Lissu amesema waangalizi wa uchaguzi tangu mwaka 1995 wamesema hivyo watendaji wakuu, wajumbe na watumishi wake wote ni wateule wa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu watumishi hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais ambaye ni mamlaka yao ya nidhamu. Akizungumza kupitia mtandao, Tundu Lissu ameongea kuwa kwa mujibu wa katiba tume ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi kwa ridhaa ya rais. Kwa namna nyingine ni kwamba rais asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Vyombo vya habari vyapigwa marufuku kuripoti matukio yote ya kisiasa. Serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma. Amri hiyo imetolewa baada ya vyama zaidi ya 80 vya kisiasa na mashirika ya kiraia kutoa taarifa ya pamoja Aprili mosi mwaka 2024 wakitaka ufanywe uchaguzi wa rais haraka iwezekanavyo ili kuondoa utawala wa kijeshi. Imeelezwa vitendo vya uasi vimeendeshwa na vyama vya siasa na washirika wake bado vinaongezeka. Ni taarifa kutoka huko nchini Mali. Hatimaye serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti matukio ya vyama vya kisiasa na mashirika ya kiraia baada ya kusitisha shughuli zote za kisiasa nchini Mali hadi pale itakapoamuliwa tena, ikidaiwa ni kwa ajili ya kulinda utulivu wa umma.
Na hatimaye Goodluck Antipas Shirima ateuliwa kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Goodluck Antipas Shirima kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Goodluck Shirima ni mkuu wa kitengo cha sheria na uhusiano wa kampuni ya mafuta ya Puma Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Goodluck Antipas Shirima kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Goodluck Shirima ni mkuu wa kitengo cha sheria na uhusiano wa kampuni ya mafuta Puma Tanzania.